Wale walioenda kufunga bila kufahamu mpango wa maombi yao ni nini, hao ndio ambao walikufa. Lakini wale waliokwenda kwa kusudi la mpango wao mbele za Mungu, kama Danieli anasema, nalitia moyoni mwangu kufunga na kuomba siku 21 ili niseme na Bwana, atalikomboa lini taifa lake, atauleta lini wokovu. Maombi yale, hata mtu akikaa pale hafi. Unanisikia?
Amen.
Hafi. Watu hufa kwa sababu ameenda kwenye maombi, anataka anenepe zaidi ya fulani, anataka apate fedha zaidi ya fulani, anataka awe mzuri zaidi ya fulani, anataka yeye aonekane awe maarufu zaidi ya fulani. Yeye anaenda kwenye maombi. Hayo maombi utakufa njaa na usiende.
Amina.
Usiende, wewe utatuaibisha. Haleluya.
Amina.
Utatuaibisha. Tunahitaji kwenda kwa Mungu kwa mpangilio na kwa mpango maalum, kwa nia thabiti ya kuweka vitu. Kwa lazima niwaletee fundisho kwamba unapoingia kufanya maombi ufanyeje, unapoingia kuimba ufanyeje, unapoingia ibadani ufanyeje. Fundisho litawafaidia. Haleluya. Kama mtu asiponielewa mafundisho anayofundisha, hana faida kwangu, sina faida kwake, hana maslahi anayopata kwangu, ila akinisikia fundisho ninalomfundisha basi atafaidi.
Amen. Amina.